Mitandao ya jamii inaelimisha na inaburudisha, kuna muda inapotosha. TCRA tunawaomba habari
Bambo la Mtaa.
Ndugu yangu Mtanzania, bado Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inakukumbusha popote pale ulipo kwamba mtu akikupigia simu akasema ni mtoa huduma kutoka kampuni fulani ya mawasiliano, hakikisha namba hiyo iwe ni 100. Kama sio 100, huyo ni tapeli, achana naye. Karibu sana katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka hapa TCRA. Hiki ni kipindi cha Bambo la Mtaa. Mwenyeji wako naitwa Ben Mwanantala, na leo hii mtazamaji, tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na kampeni yetu ya mitandao ni fursa, baki salama. Leo hii nitakwenda kuzungumza na afisa mawasiliano mkuu kutoka TCRA, ndugu Semu Mwakyanjala. Nikusihi tu mtazamaji, karibu uweze kuungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Ooh, hey. Mie mtoto akizimkazi, unitapeli mtandaoni, usijaribu kunidukua, TCRA wameshanijuza.
Na paswedi yangu ni siri yangu, naepuka kufungua fungua linki nisizozijua, na Chake Chake Unguja Forodhani, tusisambaze taarifa zisizo za uhakika na uchochezi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatuasa kutumia mitandao kama fursa kujiletea maendeleo. Chukua tahadhari ufanyapo malipo online. Jiridhishe mtu unayemtumia. Kuwa makini na mikopo ya mitandaoni. Kwa maelezo zaidi tembelea www.tcra.go.tz. TCRA, mtandao ni fursa. Baki salama.
Kama nilivyokujuza mtazamaji kwamba hii leo ninaye afisa mawasiliano mkuu kutoka TCRA Semu Mwakyanjala. Tunaye hapa, tunazungumzia kuhusiana na kampeni yetu ya mtandao ni fursa, baki salama, ama mitandao ni fursa, baki salama. Semu, karibu sasa kwenye kipindi chetu cha Bambo la Mtaa.
Asante sana Mr. Ben. Tangu Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA ianze kampeni hii, sasa hivi tumemaliza mwezi mmoja na wiki moja, na kampeni inaenda vizuri sana. Kampeni yetu inasema mtandao ni fursa, baki salama. Kwa kifupi ni kwamba ndugu mtazamaji, unapotumia mitandao ya mawasiliano hakikisha kwamba hutekelezi maelekezo unayopata kwenye hii mifumo bila kujiridhisha chanzo chake, hasa hasa yale maelekezo kuhusu miamala ya pesa. Usitekeleze hayo maelekezo bila kujiridhisha chanzo chake ni nini. Kuna wengi wanatumia hiyo mifumo kwa ajili ya kujiletea faida na maendeleo, lakini wapo wachache wanatumia hii mifumo kufanya utapeli, ulaghai na mambo mengine ya kihalifu. Kwa hiyo unapotumia hii mifumo, wewe mwananchi unatakiwa uhakikishe upo salama, upo makini, unazingatia matumizi bora na sahihi ya mifumo ya mitandao ya kijamii.
Hayo maagizo naweza nikapewa na nani? Pengine mtazamaji anaweza kajiuliza, unasema nisifuate maagizo unayopewa na mtu fulani kwamba fanya kitu fulani. Hayo maagizo yanakuja kwa njia gani?
Hayo maagizo ndio yale wananchi wakawa wanaambiwa ile hela tuma kwenye namba hii, ile namba nyingine imeharibika spika. Baada ya kutumia mfumo mwingine kuwasiliana na huyo unayomtumia pesa, unatuma moja kwa moja ukidhani labda ndio yule yule ambaye ulitakiwa kumtumia pesa. Utakuta kuna masuala ya kwamba ndugu, umeshinda bahati nasibu. Ili uweze kupata hii hela milioni 50 uliyoshinda, hakikisha unatuma 500,000 tu. Alafu unatuma hiyo 500,000 kwenye huo mtandao, wakati unajua tangu uzaliwe hujawahi kucheza hiyo bahati nasibu. Kwa mfano kuna masuala ya pia ya ajira.
Ndiyo.
Unaambiwa ajira imepatikana rukuki, tuma 200,000 upate nafasi ya kazi.
Kumbe ni matapeli hao.
Kumbe ni matapeli. Kwanza serikali kwa yule anayejua haijawahi kuuza ajira, haiuzwi. Huwezi kuulizwa kuombwa kutuma pesa, hata kampuni binafsi.
Na mtazamaji, wakati anaendelea Semu Mwakianjala, ni kukumbushe tu kwamba ajira hazitolewi kupitia mitandao hii ya watu binafsi. Ajira zinatolewa na taasisi kupitia kurasa zao rasmi ambazo zinafahamika, na kwa serikali ni kupitia Ajira Portal, lango la ajira ambalo ndilo rasmi linalotambulika kwa utaratibu wa kiserikali, lakini sio utumiwe linki tu na mtu ambaye humfahamu, ama yawezekana unamfahamu akakwambia bwana, gonga linki hiyo, kuna fursa za ajira. Utatapeliwa na mwisho wa siku kuuza taarifa zako. Na kama ambavyo unafahamu kwamba taarifa hivi sasa ni bidhaa, ikiingia kwa watu ambao si waaminifu umekwisha. Semu, karibu.
Kabisa. Ya, asante sana. Kwa hiyo kuna linki zingine ambayo inapokuja kwenye mfumo wako wa simu au wa kompyuta hutakiwi kukliki. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini.
Haya, mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba kipindi hewani ni Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Tunakwambia kwamba mitandao ni fursa, baki salama. Sasa hivi kwenye mitandao hapo ulipo, hii simu yako unayoiona ndugu yangu Mtanzania, ni biashara, ni duka hili. Unaweza ukauza ama kununua bidhaa mtandaoni kupitia mtandao wako huu. Hii simu yako unaitumia vipi wewe kukuingizia kipato, ama unasambaza taarifa za uongo, ama unasambaza taarifa za uchochezi, ama unasambaza picha za utupu? Kwa nini ufanye hivyo? Tumia simu yako kujijengea fursa na kukuza kipato cha mwananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Simu kuna ile namba 150 40.
Ndio. Ndio.
Tumwambie mtazamaji namba ile na nini ile?
Ya, mwananchi unaambiwa kwamba TCRA imetengeneza namba maalum ya kutuma taarifa au namba ya tapeli ambayo umeipata au amekupigia au amekutumia ujumbe.
Ndiyo.
Unapopigiwa simu na tapeli au unatumia ujumbe na tapeli, unatakiwa uiripoti kituo cha polisi kiko kwenye mtandao ambacho hiyo namba ni unatuma kwa ujumbe mfupi kwenda 150 40. Unaandika kwenye simu yako kwenye message neno utapeli. Ukishaandika utapeli unatuma kwenye namba 150 40. Wanakupa mrejesho. Wakishakupa mrejesho kwamba tuma namba ya tapeli, unaweka namba ya tapeli, unatuma kwenda hiyo namba 150 40. Tena TCRA imeweka hiyo namba ni bure, na ikifika ukishatuma tu tayari wahusika huko ikiwemo jeshi la polisi na watoa huduma wanaifanyia kazi.
Kuna namba 100, tumwambie mtazamaji nayo.
Aha. Sasa mawasiliano kati ya mtoa huduma na mtumiaji wa huduma, unapopigiwa simu kwamba hapa labda ni mtandao A, tunahakiki taarifa zetu, hakikisha kwamba hiyo namba ambayo unaongea nayo ni namba 100.
Ndiyo.
Kama sio namba 100, jua huyo ni tapeli, kwa sababu mawasiliano kati ya mtoa huduma na mtumiaji wa huduma na wewe mwananchi unapopiga kwa mtoa huduma ni namba 100 tu. Unapiga ile namba 100.
Simu kuna ile namba ya kuhakiki nyota 106 alama ya reli. Ipoje hiyo?
Ya ndugu mwananchi au mtazamaji na msikilizaji wa kipindi, TCRA inakuambia kwamba usaidie kufuta namba za matapeli kwenye mifumo ya mawasiliano.
Ndiyo.
Na TCRA imetengeneza namba fupi au short code ambayo ukishaitumia utasaidia kufuta hizi namba za matapeli, na kwa kiuhalisia kwa miezi ya karibuni zaidi ya namba za matapeli 200,000 zimeshafutwa.
Wow.
Ya, unafanyaje? Unahakiki idadi ya laini za simu zilizosajiliwa kwa kutumia namba yako ya kitambulisho kutoka NIDA.
Kutoka NIDA.
Ya, inaitwa nini? National Identification Number nini? Ya, ili uhakiki unabofya kwenye simu yako nyota 106 leli. Kuna baadhi ya wananchi wanapuuzia kufanya hili zoezi, anajikuta namba yake imeshafungiwa, simu yake pia imeshafungiwa, na namba yake ya kitambulisho cha NIDA imeshafungiwa.
Ndiyo.
Ya.
Sawa, sema mimi nikushukuru sana.
Asante sana Sabeni, asante.
Nikushukuru sana na mtazamaji hapa na shaka atakuwa amepata elimu kubwa sana kuhusiana na mitandao ni fursa.
Nashukuru sana. Sawa.
Tuendelee kubaki salama.
Kabisa kabisa.
Tuendelee kujenga nchi yetu na uchumi wetu wa kidigitali.
Enyi wananchi wetu,
Halo.
Habari, mimi ni mwakilishi kutoka huduma kwa wateja ya mtandao unaotumia. Napenda kukutaarifu kuwa kuna pesa umetumiwa kimakosa, kwa hiyo nakuomba utume hiyo pesa kwa namba nitakayokutumia kwenye meseji tafadhali.
Hauwezi kunitapeli. Tumepewa elimu ya kutosha na TCRA. Mawasiliano ya mteja na mtoa huduma mtandao ni kwa namba 100 tu. Ukitumiwa message ya utapeli kama hii, kutuma pesa kwenda kwa namba usioifahamu, usitume, ni utapeli. Tuma ujumbe na namba iliyokutumia ujumbe wa kutapeli au kukupigia kwenda 15040. Ni bure kabisa.
Janja ruka, usikubali kutapeliwa.
Naam, mtazamaji, tumemsikiliza kwa umakini kabisa afisa mwandamizi mkuu wa mawasiliano kutoka TCRA Semu Mwakyanjala, tukizungumza naye kuhusiana na kampeni yetu ya mitandao ni fursa, baki salama. Wananchi vijana wanasema nini kuhusiana na mitandao? Imekuwa na fursa gani na wanajilinda vipi basi na mitandao hii? Karibu sana, naitwa Beni Mwanantala. Mambo vipi dadangu?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mwangalie mtazamaji yule pale, unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Angel nani?
Angel Mbise.
Ah, Angel Mbise. Mwenyeji wa wapi wewe?
Mwenyeji wa Arusha.
Arusha. Safi, hongera sana.
Asante.
Angel, hebu niambie kwanza, mitandao imekusaidia vipi katika shughuli zako za kila siku?
Okay. Cha kwanza mitandao inasaidia kwamba tujuane. Yaani kwa kutumia hizi mitandao kwa mfano Instagram, Facebook, Twitter inasaidia ni kujuana baina ya watu ambao hata kama ni nchi ya mbali lakini tunasaidia kujuana. Yeah, inasaidia hivyo nao pia.
Safi kabisa. Umewahi kutapeliwa kupitia mitandao?
Sijawahi kutapeliwa, ila ilikuwa ni kwamba ilikuwa mtu alinitumia text akasema kwamba mimi baba yako mwenye nyumba, si unahitaji na nini vitu kama hivyo. Lakini kwa mtu ambaye una akili kwamba unasema kwa mfano mimi kama mimi ni mtu ambaye nakaa nyumbani. Mtu hawezi kunitumia text kama hiyo kama yani mimi sio mpangaji, nipo nyumbani kwetu.
Ndiyo.
Kwa hiyo siwezi kutumia text kama hiyo yani hivyo. Afu mtu mwingine vitu kama hivyo vinatokea kwenye jamii yetu.
Kwa hiyo ukahisi kwamba huyu ni tapeli.
Kwamba text kama hizo. Yeah.
Aya, sawa. Hebu niambie naye mitandao imekusaidia vipi, mwambie mtazamaji yule pale.
By the way, mitandao imenisaidia kwenye mambo ya kibiashara, inanisaidia kuposti biashara zangu mbalimbali ambazo nazifanya nikiwa chuo. Pia imenisaidia kwenye kujisomea, kwenye nini kuzungumza yani kwa magrupu yani.
Kwenye magrupu mbalimbali mnauziana biashara.
Yeah.
Mtazamaji, nikwambie tu hii ndio maana halisi ya Bambo la Mtaa, kwamba Bambo la Mtaa linawafuata wananchi walipo na tunazungumza nao kuhusiana na fursa zilizopo kwenye mitandao. Hebu nikuulize, mwambie na mtazamaji yule pale. Wewe umewahi kutapeliwa?
Yeah, wajaribu kunitapeli lakini yani hawakufanikiwa.
Walianzaje anzaje? Tusimulie kidogo.
Nilipigiwa simu nikaambiwa kuna hela imeingizwa kimakosa. Nikaangalia kweli, yani ile kuangalia haraka haraka nikaona kweli imeingiza 120,000. Naangalia hamna salio. Baadaye nikaambia mbona hamna salio? Akaniambia tunakufungia line, sijui si ni watu kutoka, tutafunga line yako.
Sawa, nirudi kwako Mbise. Ukikutana na mtu anatumia vibaya mitandao, utamwambia nini?
Cha kwanza nitamwambia kwamba unajua jinsi watu wanavyotumia mitandao vibaya, kwamba kwenye jamii wanaweza kadhani kila mmoja ambaye anashika simu kwamba anatumia vibaya. Kwa hiyo inakuwa inakosesha fursa ya mtu mwingine kutumia ile simu. Alafu pia ukitumia mitandao vibaya inafanya yani kuleta tabia mbaya katika jamii. Mwingine labda akimuona kwenye mtu mtandao amevaa kitu fulani na yeye ataiga, alafu kwenye jamii yetu kama sisi wa Afrika vitu kama hivyo haviruhusiwi.
Safi kabisa. Umepanga kufanya biashara mtandao yoyote?
Yeah, nimepanga.
Unataka kuuza nini mtandaoni?
Yeah, mapochi.
Mapochi. Hongera sana.
Asante.
Nakushukuru sana. Naam, mtazamaji, kama ndiyo kwanza umeungana nasi, kipindi hewani ni Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala. Tunazungumzia kuhusiana na fursa zilizopo kwenye mitandao, lakini kampeni yetu ya mitandao ni fursa baki salama bado inaendelea. Mambo vipi?
Poa.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Sharifa Omar Isa. Natokea Morogoro.
Ah, safi. Sharifa, hebu naye niambie kwanza, mitandao imekuwa na fursa gani kwako? Tufahamu kwanza.
Kwanza kabisa, yani napenda, yani nikisikia mtandao, mimi ni mmoja wa watu ambaye naipenda mitandao. Inatusaidia kwa vitu vingi. Kwa mfano sasa hivi sio kama mpaka utake kurusha movie uende studio. Unatumia Telegram, bando lako tu, una download movie, unakaa unaangalia kwa njia ya kutumia kwa kununua umeme, tunatumia kwa kutumia simu, sio mpaka tuende tukapange foreign tena. Ni vitu vingi kusoma, Biashara na kadhalika.
Wow, safi. Hapo kwenye biashara, kwani unafanya biashara mtandaoni wewe?
Mimi nasoma lakini najihusisha na biashara, nauza mapochi kwa ajili ya wanafunzi wenzangu.
Kuna wanafunzi wengine, sio wote, wachache ambao sio waadilifu na hata vijana wengine huko mtaani wanasambaza picha za utupu kwenye mitandao. Hebu niambie, unawaambiaje hawa wanaofanya hivi?
Na washauri wasitumie mtandao kwa njia potofu, kwa sababu sasa hivi wanafunzi wengi, watoto, watu wanaachia simu zao, wazazi wao labda wanaachia, angalia katuni, labda naenda YouTube. Sasa vile mtu akiwa anatuma picha za utupu inakuwa sio vizuri, yani nanili mtoto kisaikolojia inamharibu. Ya, kwa hiyo nawashauri watumie tu mitandao vizuri ili wawape na watu wengine nafasi pia kwa kutumia.
Wow, hongera sana. Ehe. Shosti, unaitwa nani?
Naitwa Queen Abdul.
Queen Abdul. Haya, mwenyeji wa wapi wewe?
Moshi.
Haya, na wewe hebu tuambie hapo kidogo, mitandao imekuwa na fursa gani kwako? Mwangalie mtazamaji yule pale.
Mitandao imekuwa na fursa nyingi sana. Hususan kama sisi hapa tunakaa watu wa nyumbani, tunaangalia taarifa za habari kutoka kwenye mitandao. Tunajua habari, yani tunajua nchi inaendeleaje. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Na anayetumia vibaya mitandao unamwambiaje?
Anayetumia vibaya mitandao kwa sababu anapotosha jamii. Kama hawa kuna watu wengine ni wezi, wanaiba kupitia mitandao. Mtu anakudanganya utume hela kumbe ni muongo.
Yaani umewahi kuibiwa wewe?
Yes, nimeshawahi kuibiwa.
Ehe, tusimulie mtazamaji, tumepata mkasa hapa. Ngoja tusimulie kidogo, ilikuwaje?
Kuna mtu alinitumia tu message kwamba mimi mwenye nyumba yako, kodi imefika, kwa hiyo naomba ulipe kodi. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa nimepanga, kwa hiyo nikajua ni kweli kwa sababu hizo siku nilikuwa niza ehe. Kwa hiyo nikajikuta natuma, akasema nitumie kwenye namba hii. Kwa hiyo nikajikuta natuma kodi afu kumbe ni uongo, sio mwenye nyumba. Kwa hiyo ile ikaenda hivyo.
Tunaendelea na kampeni yetu ya mitandao ni fursa, baki salama. Wananchi vijana wanasema nini kuhusu hii mitandao? Imekuwa na fursa gani? Wanaitumia vipi mitandao katika kukuza biashara, katika masuala mazima ya kijamii ikiwemo elimu na mambo mengineo mengi tu. Kwa hiyo ninao hapa wengine ambao nazungumza naye, dada yangu yuko hapa Kairat. Mambo vipi?
Poa.
Kwema kabisa.
Yeah.
Muangalie mtazamaji yule pale. Unaitwa nani kwa jina kamili? Mimi nakufahamu kama Kairat.
Naitwa Khairat Haji Kombo. Ndo majina yangu.
Hebu tuambie Khairat, mitandao imekusaidia vipi tangu umeanza kuitumia?
Kiukweli mitandao imekuwa na faida kubwa sana kwa maisha ya mwanadamu, kwa sababu kama mimi hapa ni mwanafunzi, imekuwa inanisaidia katika masomo yangu, usafiri. Yani kama sasa hivi tukitaka usafiri sio kwenda kuhangaika na madaladala, tuna request. Nyingine kwenye mambo ya pesa, yeah, ni hivyo.
Katika sekta ya elimu pengine?
Kwenye sekta ya elimu kwa mfano, kwenye notes, yani unaposoma kitu sio lazima ukae labda uende uchukue nini za mwalimu, tunachukua notes mitandaoni, tunasoma na yani full details, yani unapata unasoma kwa uzuri zaidi.
Pengine kwa jicho lako wewe, mitandao ina fursa gani nyingine ambazo unaziona?
Kwa kweli kama mimi hapa na program ambayo nataka kuanzisha kuwafundisha watu elimu ya sheria kupitia mitandao. Yep.
Haya, basi neno lako la mwisho kwa vijana wenzio kuhusu mitandao?
Yeah, nawashauri vijana wenzangu kwamba unapotumia mitandao hutumie kwa adabu, kwa kweli. Utumie kwa adabu kwa sababu unapotumia vibaya mitandao kwa kweli somehow unahisi inaleta tu migogoro na nini, lakini tunapaswa kutumia vizuri mitandao.
Nikushukuru sana.
Asante.
Asante sana.
Je. Futa delete kabisa, TCRA wanatukumbusha. Futa delete kabisa, TCRA wanatukumbusha. Picha za utupu futa, usitume kwa mwengine. Picha za ajali futa, usitume kwa mwengine. Picha za ujinga futa, usitume kwa mwengine. Futa delete kabisa, TCRA wanatukumbusha. Futa delete kabisa, TCRA wanatukumbusha. Eti picha za utupu futa.
Chemsha bongo.
Haya mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu cha Bambo la Mtaa kutoka hapa TCRA. Mwenyeji wako naitwa Beni Mwanantala, nipo na Ndugu zangu hawa kama ambavyo unashuhudia, na tutazungumza nao, tutachemshana kidogo katika Chemsha Bongo pia na maswali mawili matatu, mambo yatanoga. Kiongozi, mambo vipi bwana?
Ah, safi safi.
Bana, kwema lakini?
Alhamdulillah.
Unaitwa nani wewe?
Bwana, mimi naitwa Abdullahi Hassan Tatuga.
Tatuga, hebu niambie kwanza kwa kifupi sana, mawasiliano yamekusaidia vipi katika maisha yetu ya kila siku?
Mawasiliano kwa kweli yametupa mafanikio kwa sasa hivi kwamba mafanikio ambayo tunayapata, mawasiliano tunayapata haiko kama zamani. Zamani maana tulikuwa tunatumia barua kumposti mtu ili uweze kupata mawasiliano naye, lakini sasa hivi unaweza kumpigia mtu ambaye yuko nyumbani, unawasiliana naye. Tunapata faida kwenye labda unamtumia mtu pesa. Kwa hiyo inatupa faida kubwa sana.
Wow.
Na hata hivyo kuangalia kwa matukio ambayo yanatokea kitaifa, kimataifa, tunasoma mitandao, inatupa urahisi wa kujua nini kilichotokea Ulaya, aidha nchi nyingine za karibu karibuni hapo. Kwa hiyo faida kubwa tunayo ya mitandao hiyo.
Safi kabisa. Na swali dogo la Chemsha Bongo, upo tayari?
Niko tayari.
Hebu niambie, ukitaka kuongea na mtoa huduma iwe kampuni fulani pengine Tigo, Vodacom, Halotel, TTCL, unapiga namba ngapi?
100.
Ah! Nipe tano mwanangu.
Chemsha Bongo.
Naam mtazamaji, hii ni Chemsha Bongo, bado tunaendelea. Brother, mambo vipi?
Safi.
Bana, kwema kabisa?
Kwema kwema.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Joseph Torongei.
Joseph, hebu niambie na wewe simu yako hiyo tangu umeweza kuitumia imekuwa na faida gani kwako?
Simu imeleta manufaa na mapinduzi makubwa sana kwa sababu unaweza ukawa unapiga video call kwa mtu ambaye yuko nje, mkaonana kama kwa ukaribu zaidi, kaona mazingira yake yalipo na yeye akakuona sehemu ulipo. Kwa hiyo simu imeleta mapinduzi kibiashara. Sasa hivi wafanyabiashara wadogo wadogo wanaposti biashara zao, wafanyabiashara wakubwa unaiona biashara kubwa kwenye mtandao online. Kwa sasa hivi tunashukuru na nchi yetu inaendelea kupiga hatua zaidi, kwa sababu simu mpaka mtoto mdogo sasa hivi anajua kuitumia. Kwa hiyo ni hatua kubwa tumefikia.
Safi kabisa. Nipo na Chemsha Bongo fupi sana, upo tayari?
Nitajaribu.
Utajaribu. Haya, hebu niambie, ukitaka kuhakiki laini yako kama imesajiliwa na namba yako ya NIDA, unabonyeza ngapi?
Unabonyeza nyota 106 reli, unaipata majina yako na umesajili TCRA.
Mtazamaji, leo nimekutana na wataalamu kweli kweli kama ambavyo unashuhudia. Majibu wamejibu vizuri na wamezungumzia fursa zilizopo kwenye mawasiliano. Mimi naitwa Ben Mwanantala, hili ni Bambo la Mtaa.
Hey. Mie mtoto akizimkazi unitapeli mtandaoni, usijaribu kunidukua, TCRA wameshanijuza.
Na password yangu ni siri yangu, naepuka kufungua fungua linki nisizozijua, na chake chake Unguja Forodhani, tusisambaze taarifa zisizo za uhakika na uchochezi.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inatuasa kutumia mitandao kama fursa kujiletea maendeleo. Chukua tahadhari ufanyapo malipo online. Jiridhishe mtu unayemtumia. Kuwa makini na mikopo ya mitandaoni. Kwa maelezo zaidi tembelea www.tcra.go.tz. TCRA, mtandao ni fursa, baki salama.
Mitandao ni fursa, baki salama. Hapana shaka kupitia kipindi hiki umejifunza mengi na mazuri kuhusu fursa na faida zilizopo kwenye mawasiliano. Tumia vizuri mawasiliano ili kukuza kipato chako. Tumia vizuri mawasiliano kukuza uchumi wa taifa letu. Mtazamaji, nikushukuru sana. Kwa niaba ya mpiga picha Riziki Lupatu nyuma ya kamera, mimi naitwa Ben Mwanantala. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Niseme asante na kwa heri kwa sasa.